Sakata ya silaha za thamani ya shilingi bilioni 39 inayomhusisha aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa aliwasilisha mahakamani picha 28 za kamera za CCTV ambapo washukiwa walionekana na raia wa kigeni katika jumba la Harambee Annex.
Mahakama pia inafahamishwa kuhusu stakabadhi za zabuni ya ununuzi wa silaha hizo zilizopatikana kwenye gari la mmoja wa washukiwa katika kesi hiyo.
Kusikizwa kwa kesi ya zabuni bandia ya ununuzi wa silaha za thamani ya shilingi bilioni 39 iliendelea leo mbele ya hakimu Kenneth Cheruiyot katika mahakama za Milimani. Cheruiyot alikagua gari lililowasilishwa katika eneo la kuegesha magari la mahakama ya Milimani kama ushahidi na maafisa wa upelelezi kwenye kesi hiyo. Mahakama hiyo ilifahamishwa kuhusu stakabadhi za zabuni za ununuzi wa silaha zilizopatikana na kunaswa kutoka kwenye gari la Kennedy Mboya ambaye ameshtakiwa pamoja na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na wengine. Pia zilizowasilishwa mahakamani ni picha 28 za CCTV kutoka ofisi ya naibu wa rais ya Harambee House Annex na hoteli ya Radisson Blu ambako washukiwa walionekana wakiwa pamoja na raia wa kigeni. Mtaalamu wa upelelezi Inspekta Mkuu Miranda Nasikia alifahamisha mahakama kwamba mfanyabiashara Crispin Oduor Odipo alipokamatwa alipatikana na mhore bandia wa Wizara ya Ulinzi. Mashahidi wengine wanane wanatarajiwa kutoa ushahidi wakati kesi hiyo itakapoendelea wiki ijayo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.